This is the package.
Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu and leo nina furaha sana nimekutana na moja kati ya wachekeshaji ambao ukiwa na stress za kimaisha na kadhalika, ukiingia kwenye mtandao either ni Facebook on the social media ama Instagram ama TikTok, unakutana nayo na unajisikia uko na furaha, si ndio?
Yeah, sure.
Ama kama kuna mtu amekukera uko na hasira zako, unasema ngoja kwanza nimcheki mzee mzima hapa, hakika.
Yeah.
Niaje?
Mambo fresh.
Hopefully you're fine.
I'm very good.
Yolanda inasemaje?
Yolanda iko poa kama unavyoona hapa tunazidi kuitangaza.
Yeah.
So cha kufanya wewe subscribe katika YouTube channel yetu hapo ya Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram yetu kama Lokoma TV.
Aha.
Hii hapa ni The Package na leo tuko na moja kati ya kiboko ya wachekeshaji kutoka hapa Tanzania. Huyu ni Hakika Ruben. Shout out to him.
Oi, hakika ni aje?
Fair, fair.
Mambo yanasemaje?
Ni good.
Hongera sana.
Thank you.
Hivi unajua mi kiukweli zamani ilikuwa ni thanks God hizi social media zimekuja. Ilikuwa ni ngumu mtu mpaka umuone kwenye television, eh? Big platform kubwa.
Yeah, sure.
Ndipo ambao wanasema unapata ule uhakika kwamba huyu kweli ni mchekeshaji, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na internet imekuwa kidogo tuna uhuru, unapata mambo mazuri sana.
Yeah, sure.
Hongera.
Asante.
Hivi wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni ndiko nyumbani kwetu, ndiko makazi yetu yaliko huko. Lakini kwa duniani hapa nilifikia Iringa, nikakaa kidogo, nikaja Dar. Lakini sehemu niliyoshukia nilishukia Iringa. Kwa hiyo nikakaa pale Iringa, nikaja Dar, kaenda Mbeya, sometime nimekaa Kenya Dodoma.
Ulishukia Iringa?
Kwa mpaka saizi bado sijapata sehemu ambapo naweza kusema hapa ni nyumbani kwangu.
Kwa hiyo kule mbinguni,
Japo imeshachukua muda mrefu, lakini bado sijapata sehemu.
kule mbinguni umekutana na wenyeji wako kina nani? Yohana Mbatizaji ama ulikutana na Yuda?
Huko nilitoka huko muda mrefu sana. Huko nimetoka muda mrefu sana. Nimetoka muda mrefu sana. Kama ambavyo unaweza ukawa huko duniani usionane na Rais Samia Suluhu. Ni the same hata mbinguni unaweza ukaingia mbinguni na usionane nao.
So tangu umetoka mbinguni umekuja hapa duniani na kufikia Iringa pamoja na sehemu mbalimbali. Ni tofauti gani ambayo uliona ambayo iko tofauti na mbinguni na hapa duniani ambayo unahisi da kama dunia inapotea hivi?
Mbinguni shughuli za kule ni tofauti kabisa. Kule ni kuimba na kufanya shughuli nyingine, kwa sababu kule kila kitu kinaenda tu kwa neno. Yeah.
Ila huku
Huku ni kula kwa jasho. Si unajua na ni babu zetu walikosea. Walivyokosea tunaishi kwenye adhabu hii.
Walikula tunda ambao aliambiwa jamani, tafuteni miti yote lakini mti ule msiguse.
Yeah, walienjoy tu.
Sasa ilikuwa ni kiburi, ilikuwa ni nini?
Yeah, unajua sio kiburi, unajua iko hivi. Yaani kiukawaida. Yaani kuna vitu tunavifanya sisi tunaona ni kama vidogo vya kawaida, lakini outcome yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo yawezekana hata yeye aliona si ni tunda tu jamani, I can do it. Sidhani kama ina madhara. Hata nyoka mwenyewe akamwambia Hawa, eti hivi ndo Mungu amewambia kuwa msile hili tunda? Akasema ametuambia tusile. Nasikia tukila eti sijui mabaya. Tena hata alimshawishi. Ukisoma huo mwandiko umekaa very tricky. Ndio ametuambia hivyo. Tena ujue Hawa yeye hakuambiwa. Aliyeambiwa ni Adam. Sasa nimeambiwa hivyo kwamba tusile hilo tunda. Yeah, tule matunda yote ila la katikati tusile. Akasema wadanganya bwana, mkila mtafanana na yeye.
Okay.
Kwa halina madhara hivyo. Kwa akala tu akajua ni kitu cha nini.
Cha kawaida.
Ni kama ambavyo leo hii naweza ngoja tu nitoe mimba tu ya mimba moja tu hii, natoa tu hiyo mimba. Hiyo siku unatoa tu mimba ndio umeharibu kizazi, ndo wewe kuzaa moja kwa moja.
Kwa moyo.
Kwa kuna vitu vidogo vidogo unaweza ukavifanya, lakini at the end vikawa outcome yake ni kubwa zaidi.
Yes. Ni kubwa.
Yeah.
Yeah, hiyo nice.
Okay, turudi sasa na stori za hapa duniani. Tumeshatoka kwenye stori za mbinguni, sasa tupo hapa za duniani. Okay, wewe umetoka kwenye familia aina gani?
By the
Unajua hakika unavyoongea mtu akikusikia, unajua kuna zile wanasema mtu anavyotamka unaweza kusema huyu mbona kama ametoka kwenye watu wa dini sana, ndio jinsi hakika anavyoongea, yani kwa taratibu, kwa nini. So wewe umetoka kwenye familia ya aina gani?
Mimi nimetoka familia ya kirokole. Babangu mchungaji, mamangu mchungaji. Yeah.
Ndio hivyo, wajomba zangu wengi wachungaji. Si unajua wa Lutheran.
Yeah. Ah.
Japo mimi sio Mlutheran, mimi nilihama huko kwenye Lutheran nikahamia kwa walokole zaidi wale pure.
Walokole.
Kwa hiyo wa Lutheran ni kama wanarithishana hivi uchungaji. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukoo mzima wengi
Wachungaji.
Wachungaji.
wachungaji. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wangu mimi wa karibu ni wachungaji. Even my close friends, mi marafiki zangu wengi wale wenyewe sio wameokoka, ni wachungaji.
Yes. Wameokoka. Wachungaji.
Wachungaji kabisa. Pastor fulani.
Kabisa kabisa.
Oh.
Kwa kama ukiona we sio mchungaji na tuko karibu, we sio rafiki yangu.
No. Ah.
Kwa hiyo unaishi naye tu kupoteza
We tambua kwamba marafiki zangu ambao tuko very close ni wachungaji.
Close.
Ukiona we sio mchungaji, ujue hatuko very,
close.
Close.
yeah.
Kwa hiyo una utumishi ndani yako.
Ukiwa rafiki wa wachungaji haimaanishi lazima na wewe uwe mtumishi. Kwani ukiwa karibu na Rais Samia na wewe ni rais?
Si unakuwa kuna nani, kuna zile nani vile, you understand
Unapata vinasaba nasaba fulani hivi.
Yeah, ninavyo vinasaba.
kwamba ile vya kunena kwa lugha Arabu shakaranda, you know,
Kunena kwa lugha kila mtu ananena. Kwani kunena kwa lugha maana yake nini? Si maana yake pale mtu anakuwa anazungumza vitu vya siri, nafsi inazungumza vitu vya siri na nani? Na Mungu wake.
na Mungu. Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza, unaweza ukaamua uzungumze kwa siri na Mungu wako au ukaviongea tu kawaida.
Nice. Okay.
Hivi sasa haijawahi kuleta shida wewe kwenye familia yako, labda kutokana na content unazozifanya na familia, kuna mbona tangaza injili, unajua kuna ile ukitoka kwenye familia ya kidini wanakupangia hadi nini ufanye kwenye social media. Like tangaza injili, una watu wengi, tangaza injili, usifanye hiki. Na wewe content zako ni kufanya watu wacheke na pia ku influence sometimes.
Yeah.
Hiyo haijawahi kuleta shida?
Sio tu kwenye familia. Kwenye familia sio shida sana kwa sababu hatusali pamoja. Yani mimi niko EAGT, wao wako Lutheran. Japo huwa wananishauri kwamba kwa mfano content nyingine hizi za kulala na wanawake sijui wenye makalio makubwa, mnakuwa sexy. Yani unaona tu mimi mamangu ananipigiaga sema, anasema mwanangu, naona kama nakosa amani na hizi content. Ni kama unaenda zaidi. Ndio hivyo. Lakini kwenye upande wa watu wa kanisani kwangu, mimi nishafukuzwa kanisani kama 2 times or 3 times kwa sababu ya sana.
I do.
Unajua kwanza kanisa lenyewe nilikuwa nasali la mkoani afu kijijini kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo yani wale wa lokole pure. Kwa hiyo ukianza kuleta mambo ya social media, mimi mara ya kwanza nimefukuzwa, walisema hivi tumeona umepostiwa kwa Juma Lokole, kwa Maimartha. Nilipostiwa kwa Juma Lokole na Maimartha. Misingi ya injili haiko hivyo.
Okay.
Tena nilipostiwa clip ya shida, kwa nini upostiwe kwa mataifa?
Ah.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni kupostiwa.
Kwa nini nachangamana na watu wa mataifa?
Kwa hiyo kanisa hilo hilo ambalo lilikufukuza wakakurudisha tena.
Ya, walinifukuza nikaanza kwenda kwa Dabati hivi na hivi, baadaye ndo tena naona wakaelewa, wakaniita tena. Lakini nijitahidi, nilikuwa pamoja kwamba nimefukuzwa, haleluya zile kwa mchungaji, mchungaji isoke nimefukuzwa, lakini mchungaji tu kuna ka message kataingia huko kala kitatu.
Yeah.
Tena tunajua mwanzoni nilikuwa wa moto pale, endorsement kibao.
Yeah.
Mchungaji, naona mna ujenzi sawa, mimi ni mtu wa mataifa saizi, kila kitano hicho
Kwa hiyo Reuben bwana, hakika Reuben unataka kusema kwamba mchungaji amekuwa influenced wewe kukurudisha kwenye nyumba yake, nyumba ya ibada, kwa sababu ulikuwa una kalaki tatu, kalaki mbili.
Mm. Si mchango kwenye kanisa.
hamna, si, ni michango, lakini pia mtu wa madhabahuni hula vya madhabahuni. Ndo maandiko, sio kwamba ni mbaya, yani huku kwenye Ukristo kumenyoka, mtu wa madhabahuni hula
Vya madhabahu.
Madhabahu.
madhabahuni.
So swali lingine ni hivi. Wewe unaamini kwenye tabia za mtu ni namdefine yani imani yake, kwa sababu wamekufukuza kwa sababu wameona video, lakini hiyo pia inatokea hata hivi kikawaida, unakuta mtu anasemwa eti kwa sababu amevaa nguo fupi, amefanya nini. Unaamini kwenye muonekano wa mtu ni sawasawa na imani yake?
Matendo, tazama matendo, matendo, kama kweli ninamcha Mungu utanitambua.
Tantam. Okay.
Sisi hatuoni moyo.
Yeah.
Moyo huo anauona Mungu. Sisi ili tujue wewe umeokoka tunaangalia nini?
Matendo yako.
Matendo yako. Swala la moyo hilo mtapambana na Mungu. Wewe huwezi ukasema unakuja kanisani umevaa mini skirt, yani mpaka watu tunashindwa kufocus na Mungu, tunabaki kuangalia mini skirt, alafu unasema nimeokoka, Bwana angalii mavazi.
Miniskirt.
Huyo ni Bwana, huyo unaongea naye, sisi tunaangalia nini?
Matendo yako.
Mavazi, matendo yako.
Yeah.
Yeah.
Bana Reuben, uko na moja kati ya vijana ambao mnakuwa naye sana kwenye vichekesho vyako. Mambo vipi?
Poa poa, niaje?
Brother, sogea tu karibu, usiogope. Mnajua sisi tumeanza kumuona Ruben, lakini baadaye akaamua kuibua tena kipaji kingine kama sikosei, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaitwa jina kabisa ni Karata.
Karata. Yeah.
Safi sana. Na ilikuwaje mkakutana na Ruben?
Ilikuwa ni kazi. Nafikiri nilikuwa na mwanamke wangu mmoja hivi. Nilikuwa tumeenda kula sehemu.
Okay.
Sasa wakati tunakula akamuona mshikaji.
Yeah.
Sasa mshikaji naye akawa anamwangalia sana. Kwa hiyo mwanamke wangu mimi yuko straight sana, akaniambia mbona kama yule kaka ananiangalia sana? Nikamwambia ni hakika yule. Kwa hiyo nilipomwambia ni hakika, akaniambia kwa hiyo uko tayari aniangalie sana. So ni kama jamaa alimtamani mwanamke wangu. Kwa hiyo
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Uzuri hapa tuna ushahidi kabisa. Mambo kwa ushahidi. Kwa nini ulikuwa unamwangalia sana mwanamke wa mshikaji?
Mi nimevaa miwani afu nina makengeza. Kwa hiyo unaweza nikawa namwangalia huyu kumbe yaani macho yako huku kumbe naangalia kule.
No.
Alafu pia unajua si watu famous, kuna muda unaweza ukakaa hivi mtu akawa anahisi unamwangalia yeye kumbe umefocus. Alafu pia kwa sababu kuna muda unajua mnaangaliana kwamba mtu ana ndo huyu huyu wa mitandaoni.
Haya sawa, tuendelee.
Yeah. Kwa hiyo akaniambia kwa unaruhusu kwa unaruhusu aniangalie. Nikamwambia no, sema namkubali mshikaji kwa sababu tayari nilikuwa nafanya.
Okay.
Lakini sio kwa ukubwa. Yaani nafanya kwa ukubwa mimi ninavyoona, lakini watu walikuwa bado hawajafanya,
Ule pale. Mm-hmm.
Hawajakufahamu.
hawajanifahamu kutokana na platform zangu zilikuwa bado sio kubwa.
Yeah.
Kwa akaniambiaje, sasa bibi sikia, ngoja nimfuate. Kwa sababu kwenye story zetu mbili tatu nishawahi kumwambia, da yule mshikaji nikifanya naye kazi itakuwa poa.
Yeah.
Kwa nimfuate.
Safi sana.
Akamwambia basi poa. So unajua unamtoa tena bondi mwanamke.
Mm.
Bibi hamna shida. Akaenda akasalimia naye pale wakahagi. Kama angalia mshikaji hapo mhagi, afu mtu wa Mungu anavyosema. Akaja pale.
Kono.
Baby si nini nini wewe anafanya, unajua zina zile.
Yeah.
Hey, unajua kana nakubali sana huyu Karata boyfriend wangu naye anafanya nakubali, please msupport.
Uh-huh.
Sasa jamaa ana masia akaniambia, kwa hiyo umeamua uombewe na mwanamke, wewe una ujasiri uombewe na mwanamke. Kaanza masiara, kwa hiyo tukaanzia pale. Tukabadilishana namba, tukala pale. Kwa hiyo tulianzia hapo sasa.
Nice.
Kwa hiyo girlfriend wako Karata ndo amesababisha wewe uwe sasa hivi unajulikana na unafanya kazi na Hakika
Hongera sana. Ambapo lipo.
Yeah.
Ruben.
Nice.
Okay.
Wakati nimeanza nilisema thanks God kwanza kwa hizi social media, TikTok na kadhalika. Mimi nakumbuka clip zako nilianza kuziona ukiwa kwenye mazingira, sijui ni kijijini huko, kwa kwenye chumba fulani hivi mwenyewe ndiko ulikuanzia. Kwani ulishaikuwa kwenye platform kubwa au ulianzia tu ni Facebook? Ni Facebook, ni TikTok?
Kwa upande wangu mimi ni muda tu wa Mungu. Sijawahi kuplani kabisa kuwa msanii. Kama utakuwa umenifuatilia zamani, nilikuwa mimi naimba gospel na sikuwahi kufikiria kabisa story ya kuwa mtu famous.
Mm-hmm.
Ndio maana kama utakuwa umenifuatilia, I don't complicate about being famous. Kuwa celeb kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Kesho nisiwe celeb, it's a normal. Kwa sababu sio kitu niliwahi kukipambania kuwa nakitaka. Yani nimehaswa hamna. Nilianza tu, unaona hiyo room unasema pale ni chumba cha mlinzi shule yangu.
Yeah.
Wakati naanza kabisa kunini kuanza kabisa na shule, ndio nilikuwa napenda sana kukaa getini pale.
Uh-huh. Okay.
Kwa hiyo mlinzi ana kale kachumba, ndo mimi nilikuwa nashinda pale ili niwe naona mfanyakazi anayetoka na anayeingia. Kwa hiyo ukikaa mlangoni unaweza uka notice kila kitu.
Kisirisiri wewe kama mkurugenzi.
Kwa hiyo nilikuwa nashinda hapo, nikishinda hapo ndo najirekodi naweka kwenye, nina tabia ya kusave vitu vyangu kwenye page zangu huko.
Okay.
Kwa hiyo nilisave huko na kuja kushangaa TikTok kipindi hicho ndo wana promote. Tena hata haikuwa TikTok, kulikuwa na mtandao unaitwa Like.
Okay.
Ndo like.
Like it.
Kwa hiyo nikawa nasema hii video ina quality na itunza huko.
Okay.
Nakuja kuamka asubuhi nashangaa ushakuwa famous huko, umepostiwa video zako anachukua.
Okay.
Nasema kumbe hiki kitu watu wamekipenda.
Okay.
Walivyojaa nikafunga mfuniko ndo naenda nao mpaka leo.
Unasema ulikuwa shule. Ni kwamba ulikuwa unafanya nini? Unafanya kazi, mwalimu, ama ulikuwa unasimamia kituo?
Yani ndo shule ilikuwa inaanza, yani ndo nilikuwa nimeifungua hiyo shule ndo inaanza anza.
Una shule yako?
Definitely now you are speaking.
Ah, hongera.
Okay. Shule.
Oh, ngoja, hold on, hold on, samahani sana. Ilikuwa ni shule, unamiliki shule ya sekondari ama ni primary school? I mean, Ni baby care.
Naam, ni shule ya nini primary. Yani nimeanza niko na daycare. Mtoto akitoka daycare anakuja nursery. Maana yake stage 1, stage 2 mpaka stage 3. Alafu anaanza darasa la kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kuna darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Siku hizi hatuna darasa la 7.
Okay.
Yeah.
Ukizungumza hivyo maana yake ni kwamba ni mtu ambaye kama ulivyozungumza awali kwamba hukuwahi kutegemea masuala ya comedy na wala kuwa maarufu. Ulikuwa unafanya shughuli gani hasa ambayo ilikufanya wewe kuwa successful kwenye hilo eneo? Mtu anasema shule si mchezo, you know that.
Kufungua shule si mchezo, lazima nyuma kulikuwa kuna kitu.
Kuna kitu.
Speaking honestly, kiukweli sikuwahi kufikiria pia kufungua shule. Mi niwe mkweli, hata nani mtu wangu, bebi wangu huwa anamwambia, mi nimebarikiwa tu, nina bahati. Vitu vingi nilivyo navyo nimevipata kwa bahati.
Yes.
Sikuwahi kufikiria kufungua shule kabisa kwa sababu sijasoma. Sijasoma. Lakini nilibahatika kununua hicho kiwanja kikubwa. Enzi hizo unajua kama saizi ukinunua kiwanja sijui huko Bagamoyo inaonekana ni polini. Sasa nilinunua hicho kiwanja muda.
Ndio.
Sasa muda wa kujenga ulivyofika, si inabidi ukaombe ramani manispaa. Nimeenda kuomba kule kibali cha kujenga, wakasema hapo sio sehemu ya makazi. Hiyo ni sehemu ya kujenga huduma za kijamii. Aidha ujenge shule au hospitali au kanisa au soko.
Okay.
Kwa hiyo inabidi ujenge hivyo vitu hapo, sio sehemu ya makazi ya watu. Nikafikiria sasa inakuwaje? Nijenge hospitali, sina uzoefu. Nikaona kitu ambacho kiko family zaidi ni shule. Kwa hiyo nikaanza kujenga shule taratibu. Nimeanza na madarasa na darasa moja, nikaanza na ofisi, nikaenda mpaka mwanzo nimeanza tu na watoto wachache, mpaka saizi sikuanza kuchukua watoto wa nje. Nilianza nao wa kwangu. Kwa hiyo nilianza nao wa daycare, nikaja wakawa darasa la kwanza, wakawa darasa la pili, mpaka saizi wako darasa la 6.
Okay.
Ni wa kwangu wale wale nilioanza nao.
Ah, safi sana.
Yeah. Kwa saizi we have a lot of students of there.
Wow, iko wapi hiyo?
Yeah. Iko Iringa mjini.
Ah, iko Iringa. Nice one.
Okay.
Okay.
Comedy imekusaidia vipi katika mafanikio ya shule yako?
Katika mafanikio ya shule yangu kiukweli comedy hata haviingiliani kabisa. Ndio maana hata uone kwa page yangu siposti sana, sitangazi sana hivyo. Hata tu hizo stories za shule tu naulizwaga. Na nafikiri ilianzia niwahi kufanya interview kwa nani? Kwa miradi hayo, nikawa namfafanulia juu ya hiyo nyumba.
Ni okay.
Ndio kusema una shule, yeah, that's it. Oh my God, yeah, it's happening.
Nice.
Yeah.
Wewe.
Lakini lazima kuna kitu alikuwa anafanya behind the scene ambacho labda pengine ungetupa.
Nje ya hapo mpaka naweza kufanya hivyo vitu ni nini? Nilikuwa mwanzo kabisa, mi babangu mi alikuwa ni mkulima. So nikiwa mdogo kabisa alikuwa ni mkulima wa miti ya mbao. So akaniambia wakati tukiwa wadogo kabisa alikuwa pandeni miti, pandeni miti. Kwa hiyo tunaenda kule, kunajua kijijini kule eka moja unauziwa 50,000, eka nzima ya shamba 50,000 enzi hizo. Kwa hiyo tukawa tunanunua mashamba, nikipewa hela za shuleni unawekeza, unaambia baba nitunzie 10,000, mwisho ikiwa 50,000 unasema utaniwekea eka. Kwa hiyo ukifika msimu wa kupanda miti unapanda, unapanda.
Okay.
Kwa hiyo nikawa na miti mingi sana. Sasa imagine mtu unakuwa labda una eka 50 au eka 100. Eka moja ya miti yenye miti 600 ni milioni 3 hadi milioni 4.
Okay. Kwa mtaji ulianzia hapa
Kwa hiyo mtaji ulianzia. Kwa hiyo sasa nilipanda nikiwa mdogo, nilivyokuja kuwa mkubwa ile miti imekuwa na mimi sasa. Kwa hiyo ni kuuza, you harvest.
na kuvuna. Nice.
Kuvuna basi.
Jamani, makofi kwake. Hii story kidogo imetufundisha jambo.
Yeah, ni big influence sana. Yeah, ina influence sana.
Safi sana.
Okay, tuende kwenye personal issues kidogo. Wewe una mke?
Yeah, ndio. Mimi ni mtu wa umri, nina mke.
Umeoa?
Yeah. Niko kwenye ndoa.
Kule kule Iringa.
Yeah, Iringa ndio.
Huyo mke wako umempata baada ya kuwa Hakika Ruben au?
No, mi niko kwenye ndoa muda. Unajua nyinyi mkiniona hivi watu wengi ndio maana unakuta hata social media unakuta mtu anakufafanua hakika kimeenda kikarudi mpaka anasema haunijui wewe. Haunijui.
Na
Mi niko kwenye ndoa toka 2016, tena niko kwenye ndoa ambayo ya amani, sio ndoa yenye heka heka.
Msilijua ni kama
Kwa ni kama miaka 8.
mkeo pia ni mtu wa Injili. Ni ulimtoa
Sasa tena mimi mke wa mimi ni mtu ambaye ameokoka hata kunizidi.
kweli na
Yaani ni mtu ambaye sio wa social media.
No.
Na wewe ulimpiga marufuku, sitaki kuona kwenye social media.
Chakula kikiwekwa hapo.
Sijai mpiga
Hem, tumsikilize shemeji.
Shemeji.
Chakula kikiwekwa hapo. Hayo maombi mpaka
Wanaombea hadi mashine zilizosaga unga. Sijampiga marufuku social media. Unajua yani yeye sio mtu wa social media, kwa hata simu yake ni mtu wa kupiga, anakaaga tu ana scroll basi. Hizo TikTok zenyewe sinamfungulia mwenyewe tu. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye muda mwingi yuko kanisani, huku familia kutunza nini, kwa sio
Kanisa
Kwa mna miaka kama 8 hivi kwenye ndoa.
kwenye ndoa.
yatoka 2016.
Nice, hongera sana.
Alishawahi kucomplain labda kulalamika kwamba kuhusiana na content yako yoyote mke wako?
Hapana, mi sijaoa mke wa siku hizi.
Umeambiwa ni wa kilokole.
Sawa, lakini unajua walokole.
Nimeoa wale wake ambao wanajua how to speak with a man.
Okay.
Yeah, anajua namna gani azungumze na mimi kuhusu content hivi basi.
Sawa.
Na umempata kule kule Iringa.
Na
Na mimi tuanze kwenda kwenye chaka huko Iringa kabisa.
unajua watu wanasemaga
Na Iringa kuna wake wazuri sana.
Yani
Hawa wake wa Dar es Salaam hawa wana expire mapema sana. Ukikaa naye tu mwaka miaka miwili, sina hata miaka miwili ufiki. Umekaa naye tu miezi 6, yani asha expire, mshachokana, yani unaona yani kumbe shetani ndo huyu.
mshachokana.
Iringa nendeni guys, nendeni Iringa. Iringa kuna wake wazuri watamu kuliko hali ya kawaida.
Kwa hiyo hakika Ruben unataka kusema wanawake wa Dar es Salaam ni mashetani?
Tena original. Sijasema ni mashetani, lakini ndo hivyo, baba yao ni shetani.
Ah, okay.
Wengi mi sijawahi kuona mtu ameoa mwanamke wa Dar es Salaam akadumu. Kwanza unajua hata tukiwa kule mkoani siku za Christmas tulikuwa tunawekea TV pale. Alitoka mkoani akaenda Dar es Salaam, mambo mabaya yakampata, akawa mlevi, akarudi kwenye jeneza. Kwa hiyo yani kwa ukiwa mkoani tumejengewa taswira kwamba Dar es Salaam ni mji mbaya.
ile picha
Yaani tafsiri yake ni kwamba unamchukua mwanamke kwa Dar es Salaam ana tabia nzuri. Baada ya hapo anaanza kutoa tabia zake halisi.
Karata hawana tabia nzuri. Hawana tabia nzuri.
Kwani wanawake wa Dar walikufanya nini hakika?
Mwanzoni mpaka unamuoa.
Ni fedha tu. Mwanamke wa Dar ukitaka ukae naye asichuje, kuwa tuna fedha ya kutosha basi.
But wa mwanamke wa Iringa?
Period.
Iringa hata wana hizo mambo za nani za ana huo muda wao wanachotaka, as long as umemjengea nyumba yake hapo, umempatia watoto, unampa hela ya matumizi, ruka
Hawana huo muda.
Basi hela hivyo hivyo.
ruka uwezavyo.
Yeah.
Haya.
Lakini hela hivyo hivyo.
Sio wa hapa.
Okay.
Hapa.
Kila siku.
So hakika kuna kipindi watu wakawa walikunanii sana, walikuwa attack kwenye mtandao. Akasema huyu bwana havuagi kofia. Alafu baadaye
Kavua. Kuhakikishia kwamba you don't care.
Yes, yeah, sure.
ni kwamba, na ni kweli hukufanya hivyo muda mrefu sana. Ulikuwa unaficha kichwa chako ama ilikuwaje wewe mwenyewe ukaamua kusema sasa leo wacha tu niwaonyeshe? Wakati uko mdogo watu walikuwa wanakutania. Kwa labda pengine
Unaona, unaweza ukaficha kichwa. Unaweza ukaficha kichwa kweli jamani?
no, inategemea. Kuna mwingine anasema
Au labda unaweza ukaficha sehemu ya kichwa.
Yeah.
Yeah, sehemu ya kichwa.
yeah, kichwa uweze.
Ukificha kichwa utatembeaje sasa?
I mean,
Utakuwa uvae, hata ukivaa helmet lazima sehemu pataonekana.
element
Huwezi ficha kichwa.
alikuwa na vichwa nini, sehemu ya nini ya nywele au tuhitaji
Sehemu
Sehemu ndogo ya kichwa
ya kichwa.
hapa tuna
sio.
Kwani hiki kichwa?
Yaani
Hapa kichwa.
Ili eneo la koo ni uso
ni uso.
Kichwa si huko.
Kichwa ni hiki chote hiki.
yote.
Hiki chote.
Okay.
Oh, wewe hujasoma.
Kwa Kiswahili
Nimesoma.
Sio nzio tuna shule ya nani ya watoto, kwa hiyo tunawafundisha head, face,
noise, ears.
Kwa hiyo kwenye head ndo kuna face.
nose, ears. Yaani head ndo ina hivyo, face, nose, ni mouth.
Lakini kwa mfano mtu akwambia ulificha uso.
Manake ni
Let me explain sasa hiyo
picha
Hujaficha kichwa,
story. Mimi sijawahi kufikiria kwamba naficha sehemu fulani ya kichwa, ila wakati naanza content zangu nilikuwa navaa kofia. Kwa hiyo ukijirekodi hivi unaona ni sawa na wewe ukivaa wigi. Nikivaa wigi ndo natoka vizuri. Kwa hiyo nikivaa kofia na tena nilikuwa navaa mizula ile na natoka vizuri zaidi. Kwa hiyo ndo mizula nilianzia kuvaa hapo, kwa maana ya kwamba natoka vizuri. Sikuwa nataka kuficha chochote.
Okay.
Ndio maana hata hivyo nilikuwa naweza nikatoa tu hata mbele nika. Niko proud na vile nilivyo.
Nice.
Usomi maandiko.
Unaweza ukatoa.
No, yeah.
Bwana alivyomuumba mwanadamu akasema Ni vema, yuko vizuri, yuko vizuri.
Ameumbwa kwa kufanana na wewe.
Na afu hakuna mtu anajiumba. Si unazaliwa unakuta hivyo, unazaliwa kama ni koma, unazaliwa unakuta tayari. Afu sina kichwa kibaya kiasi hicho.
Kaka.
Yaani watu tu wanakuza, unajua anakoma. Yaani utafikiri mimi ndo, kuna watu hata nywele zimeenda hivi kabisa hivi.
Hebu fanya hivi kidogo.
Hana kichwa kibaya
Lakini
Sina kichwa kibaya.
kiasi hicho jamani.
watu
DM wao wanaosema nina komwe wamerundikana DM hivi. Naomba hata nizae na wewe tu. Mi mpaka imefika hatua nasema kuzaa na mimi 150,000. Yaani huna 150,000 huwezi kuzaa na mimi.
Wewe unajuta.
Wakati wao ndo wanakusema kwamba una kichwa kibaya, afu wao wanataka tena uzae na
Mimi nikuchekeshe kitu. Katika watu wanaotutusi kwenye social media wametufollow.
Yeah, nishabiki yao.
Mtu anakutusi tusi kubwa mpaka unaumia. Ukiangalia hivi kakufollow.
Tumeachana naye. Ni familia.
Kawaida hivyo. Mi wengi tu wananitusi sijui kimeenda. Wengine hadi mastaa kabisa. Naomba nizae nawe hata mtoto mmoja.
Masta.
Yeah, nizae nawe hata mtoto mmoja tu. Yani natamani niwe na katoto kachangamfu kenye kichwa kizuri kama chako. Like,
Lakini wanasema eti watu wenye upara hivyo wanakuwa maprofesa.
Definitely now you are speaking. Sio tu maprofesa. Hakuna mtu mwenye kichwa kama hiki ana akili ndogo. They are very intelligent.
Hatari.
Yani acha, afu hakuna maskini mwenye kipara. Mi nimeshangaa sana jambo moja hapa duniani kuwa watu wenye sura nzuri ndo maskini. Watu ambao wamebarikiwa vichwa vizuri ndo hao ombaomba wakubwa wa ni solti 5,000 ni solti 10,000 na wana sura.
Vichwa.
Lakini nategemea bwana na majority beni ya watu bwana.
Ya, watu wana sura nzuri na wanapiga kazi na wana hela.
Mbona na hela?
Wachache, yani nasema asilimia kubwa.
Sio wengi wana hela, sio?
Ila wengi wao wenye vichwa kama hivyo.
Ah, we ogopa. Alafu hata hivyo unajua ukiwa na mwanaume ambaye ana kichwa kama cha kwangu, uko comfortable, we are proud kwamba niko na mwanaume. Unakuwa na mwanaume mzuri, yani mpaka kakuzidi. Yani mpaka akitoka tu kwenda dukani kutafuta vocha hapo unawaza lazima mtu wa dukani yule atamtongoza tu. Yani unakuwa too complicated.
Okay. Hakika nimependa sana jinsi ambavyo umerudi kidogo. Nafikiri tunamalizia muda wetu unakwisha. Na nimeona sasa hivi unacheza mpaka nyimbo za Rose Muhando. Ni mshikaji wako? Ni rafiki?
Jamani, mama kama yule anaweza kuwa mshikaji kweli?
Anaweza kuwa ni rafiki yako.
Ni my sister, my very close sister. Ni rafiki yani wa karibu mno. Na sio mimi, tunafikiri tuko wengi ambao tumekuwa inspired na Rose Muhando kutoka, yani ni watu tunaopenda kazi zake. Ndio maana hata nikizifanya inakuwa very easy kwa sababu ana mafansi wengi.
Okay.
Yani ni mtu ambaye I really, really, really love Rose Muhando sana sana. Yani tu hivyo. Rose Muhando hata leo hii akisema hivi anaamua kuanza kuimba Bongo Flava na miminika na yeye huko. Hata wakisema ameanguka na mapepo huko huko tunaanguka wote.
Unaona?
Na hiyo ndio maana halisi ya upendo.
Okay.
Upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo husitiri. Mtu akikupenda hata kama umebadilika ghafla ameona umekuwa mtu mbaya, lazima utaenda naye ujue unamsaidieje.
Sasa.
Sawa sawa. Hivi hakika una watoto wangapi?
Three of them, watatu.
Watatu. Wa kwanza ana miaka mingapi?
Ndo huyo yuko form 6.
Oh.
Yeah.
Kumbe nani?
Miaka 8 ya ndoa.
Kidingi. Miaka
Huyo sio wa kwenye ndoa, wa form 6. Kwenye ndoa wako wawili tu.
Huyo ulimpata kwenye ujana.
ulo nje ya ndoa.
Nilimpata nikiwa form 4. Nilikuwa na girlfriend, tulikuwa tuna date toka nikiwa tena, yeye ni kama tu yule msichana alinitongoza. Mimi unajua mimi nilikuwa hata sijapevuka. Nikiwa form 2, yeye walikuwa wanatokea huku mjini, Iringa mjini. Sasa shule tulikuwa tusoma iko kijijini ya kata. Kwa akija akitoka mjini ananiletea, zilikuwa nini hizi Red Bull sijui. Kama pombe, ananiletea sukari shuleni pale, uji ulikuwa una sukari, ananiletea sukari, ananihonga honga pale. Kwa kudanga sijaanza leo, ananihonga honga pale. Basi tukawa tuna hivyo, tunapendana, tunapendana na hatukufanya jambo lolote na huyo binti.
Huyo mtoto?
Sasa wakati tunamaliza form 4, tumemaliza form 4 ndo kama wao sasa wanaenda kupanda mabasi waende huko mjini kwao.
Yeah.
Na mimi si kwetu, unaenda tu ni kijiji kinachofuata, unatembea kwa mguu. Ndo tukakutana, kuna sehemu moja kuna mihekia, yani miti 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 pale shuleni. Shule hiyo iko nje ya mji kabisa. Kwa kuna miti miti kule, tunaagana, tunapeana namba za simu pale.
Huwezi amini, ndo nikazawadiwa penzi pale jamani, kwa mara ya kwanza nimepewa penzi. Unaitwa nani?
Aloy.
Yes.
Alois. Nilipewa penzi pale kwenye majani majani, kulikuwa na hiyo miti inaitwa mihekia. Nilienjoy lile penzi kuliko hali ya kawaida. Hata yeye yule mtoto ilikuwa ndo mara yake yani ya
Ya kwanza.
Ya kwanza.
kwanza. That was a good moment I ever had. Pale ndo nikasema penzi kumbe ni zuri kiasi hiki, na watu walikuwa hawasemi.
Haijai kuandika kwenye kichwa chako.
Na
Tukaachana, alinipa namba ya babake, nilimtafuta haikuwa inapatikana hata kwao mjini kwenyewe mimi nilikuwa sikufahamu. Tukaenda zetu huko. Baada ya miaka kama 3 hivi 4 akanionaga, ndo Facebook zikawa zimeanza. Nikamwona Facebook, tukawasiliana, akasema unajua nina mtoto wako.
Oh.
Nikasema inawezekanaje miaka 3 yote uwe na mtoto wangu usinitafute?
Na
Akasema hamna, siku nitakuletea utamuona.
vile vile copy and paste.
Siku moja nikawa nimehamia sasa mjini, nina stationery. Sasa ile stationery iko barabarani hivi, mtu anashuka. Akishuka kule kwenye daladala unamuona. Ndo akaniambia naenda Mbeya, nitapita kama hapo ndo kwenu. Mitaa hiyo uliosema nitapita. Maana yake anakaa mji mwingine. Ndo akasema sawa. So siku hiyo akasema sawa napita. Alipopita pale ndo nikaona ameshuka kule kwenye daladala na huyo mtoto ndo anakuja. Yaani alivyokuwa anakuja hivi na yule mtoto, huna haja ya kusema mtoto mwenyewe yuko wapi. Ilikuwa ni kama nimeweka kioo hivi najiangalia. Nilishangaa sana yani, kwa sababu kwanza nilikuwa bado mdogo mdogo, afu ni yani nilikuwa nashangaa. Yaani mimi nina mtoto tena. How?
Baba tena ushakuwa baba.
Right.
Nishakuwa baba, yani ilikuwa jambo la kuchekesha.
Huyo mama yake mnawasiliana mpaka sasa hivi?
Ameolewa.
Na wewe umewaza.
Nice.
Ameolewa tena, anafanya kazi benki.
Okay, nice one. Okay, hakika nani ana create his content zako?
Content tuna create kwa umoja, yani mimi na create, lakini pia watu wangu wa karibu, watu wangu wa karibu ni Suzi na huyu Karata Kondo.
Suzy who?
Suzibale.
Oh, Suzi mla nyama mbichi.
Yeah, Suzy. Yeah.
Suzi yule anakuwa kwa nani, kwa Joti. Kwa wao wanaweza wakanipa idea nikaiboresha, mimi pia naweza kutoa idea. Yeah. Kwa
Nice. All right. Bwana, muda wetu umeisha.
Muda wetu umeisha na ilikuwa ni interview moja kali sana. Tumeenjoy hapa kuwa na Karata pamoja na Hakika Ruben, yani Hakika Ruben na kijana wake.
Yeah. Yes. Yeah.
So hii hapa ni the package.
Sema mimi nimependa ulivyomuongeza kidogo, at least mambo yameenda vizuri, lakini msalimie sana yule dada, mimi nampenda. Kuna msichana mmoja hivi maarufu naye, ila linanitoka.
Suzi ndo huyo binti Suzi.
Itakuwa ni Suzy yule. Binti Suzy.
Unaweza ukawa na wazo labda la kufungua kikundi fulani.
Naomba uniitie binti Suzy.
Yeah, binti Suzi hata leo hii tungeweza kuja naye, lakini anasoma nini sehemu, anasomea driving, si unajua amenunua gari. Kwa hiyo anasoma driving. Kwa hiyo alikuwa hajatoka.
Okay, unaweza labda umepata wazo labda la kuendeleza, sio kijana huyu tu, uongeze vijana wengine.
Mimi nina taratibu zangu mpaka niseme sasa umekuwa kijana wangu na kuchunguza muda mrefu.
Mrefu. Oh.
Mimi nimekaa na huyu Karata, Suzi tumetoka wote kijijini huko Boma Ng'ombe, huko ninakosema tulikuwa tunasoma huko, ndo tulikuwa na kina Suzi huko. Kwa hiyo huyu boy nimekaa na yeye almost sijui miezi hata 5. Hata hatushuti wala ni tunashuti, namwambia nitapost na delete. Mpaka niangalie nilizike kuwa unaweza sasa ukafanya kazi tukaendelea.
Nice one.
Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Asante sana hakika Ruben. Hongera. Sasa lakini mafanikio ni mengi, si ndio? Kwa sasa hivi.
Na mimi nimefanikiwa. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu afu una mafanikio.
Alafu ushindwe kufanikiwa.
Mimi nimefanikiwa. Nimefanikiwa. Vile vitu ambavyo mimi nahitaji niwe navyo vyote Mungu amenipa.
Mungu amefanya. Nice.
Vimebaki tu vile ambavyo watu wanahitaji niwe navyo.
All right, leo tulikuwa na hakika Ruben, lakini pia naona kuna chochote unataka tumalizie?
Tushamaliza.
Tushamaliza hapo. All right, and please don't forget to subscribe for our YouTube channel kama Lokoma TV. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. So have a nice day.
Thank you.
Bye bye.
This is the package.